Taanzia mstari ule wa 3. Yesu akiwa mahali pale, akiwa katika mlima, na wanafunzi wake wakamuuliza, Bwana Yesu, tuambie mwalimu, mambo haya yatatokea siku gani? Kwa sababu watu wameshindwa kukumbusha, watumishi wa Mungu hawajakumbusha watu wengi ya kwamba nyakati tunaishi ni nyakati za mwisho ambapo watu watabadilika. Amen. Watu watachange. Watu watakataa kusikia neno. Sasa nataka nihubiri mlima Mzeituni. Wanafunzi wakamwendea faragani wakamuuliza, tuambie mambo haya yatatokea lini na ishara gani itakayoonyesha kuja kwako na mwisho wa nyakati? Yesu akawajibu, jihadharini msije mkadanganywa na mtu. Jihadharini msije mkadanganywa na mtu, maana wengi watatokea wakisema, maana wengi watatokea wakisema kila mmoja kwamba yeye ndiye Kristo, nao watawapoteza watu wengi. Mtasikia juu ya vita na fununu za vita, lakini msifadhaike, maana hayo hayana budi kutokea, lakini mwisho wenyewe ungali bado. Taifa moja litapigana taifa lingine, ufalme mmoja utapigana ufalme mwingine. Hapo na pale patakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi. Yote haya ni kama mwanzo wa maumivu ya kujifungua mtoto. Namba 9. Lakini kisha watatokea, kisha watawatoeni ili mteswa na kuuawa. Mataifa yote yatawachukieni kwa sababu ya jina langu. Tena wengi wataiacha imani yao, watasalitiana na kuchukiana. Manabii wengi wa uongo watakaowapoteza watu wengi. Kwa sababu ya ongezeko la uharibifu, upendo wa watu wengi utafifia. Soma hiyo namba 12 vizuri sana. Upendo wa watu wengi utafifia. Bwana asifiwe sana. Lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Ila kabla ya mwisho kufika, hii habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa ulimwenguni kote kama ushuhuda kwa mataifa yote. Somebody say amen. Sema amen. Jihadharini msije mkadanganywa na mtu. Jihadharini, yaani ujichunge usije ukadanganywa na mtu. Kuna watu ambao wanatokezea na mafundisho potefu, wanakuambia mahali pale unaenda hakuna Mungu. Wanasema tunaenda mbinguni. Hawa watu ambao wamevaa koti, hawa watu ambao wamevaa rinda refu, ambao wanasema ya kwamba tunaenda mbinguni, watatokea kama hao. Si watu wa nje. Haleluya. Si watu wa nje na mtu, maana wengi watatokea kila mmoja kwamba yeye ndiye Kristo. Si kuna watu sasa wahubiri ujeuri na kiburi. Yaani mtu anaweza na sikwambie nini anataka ufanye. Tafuta Mungu mahali pamoja na ungojee Mungu na akuje akikupata mahali pamoja ambayo anafaa kupate. Huyo ni mtu ambaye ako na imani. So maana hayo hayana budi kutokea, lakini mwisho wenyewe ungali bado. Lakini mwisho wenyewe ungali bado. Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake miaka 2000 na ambayo imepita kule nyuma, na mpaka saa hii tunaongelea mambo ya Yesu kuja. Akiongelea kukuja Yesu mwenyewe alikuwa hajaenda, alikuwa bado yuko, lakini anaambia wanafunzi wake, mambo haya mkiona inatokezea, ujue kuja kwangu iko karibu kuja. Moja litapigana taifa lingine. Russia na wapi inapigana sasa hivi? Na mataifa na mahitaji ambayo ako nayo na ile upendo ambayo ako nayo kwa Mungu. Tangu anasema amen. Sema amen. Sikia hapa. Yote haya ni kama mwanzo wa maumivu ya kujifungua mtoto. Sikia. Unapoona Russia Na Ukraine wanapigana, ni kama maumivu fanyika kwa kanisa, na watu ambao wameokoka wanapitia trouble na shida. Ni maumivu ya mtoto kuzaliwa, ni dalili ya Yesu kurudi. Utapoona vita, watu wanapigana vita, mataifa yanapigana vita, ni dalili ya Yesu, lakini bado anakuja. Bwana asifiwe sana. Imani yao wengi wataacha imani yao ya wokovu. Kwa hivyo sikia hapa, kuna kuacha imani ile ya kwanza ya kusema unaenda mbinguni, ukaenda kwa ile imani, umeelewa, ya miujiza, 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 miujiza. Hakutaki utaka kuambiwa kitu kingine, miujiza, miujiza. Sasa umetoka kwa ile imani ya uzima wa milele ambayo tuliambiwa. Bwana sasa wengi watatoka kwa imani. Wako wapi wengi? Wako wapi? Unaona wako wapi? Wengi wametoka kwa imani yao. Watu wanazunguka, anaenda huku, anatoka huku, anaenda kwa huyu pasta, anaenda kwa huyu pasta. Ay, ay, ay. Imani ya kwanza wataiacha. Haleluya, haleluya. Nataka wakati unakuja kanisa, Yesu kupitia kwa mchungaji, miujiza zinafanyika. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Wengi wataacha imani ya kwanza. Kuna watu nilikuuliza hivi, wakati uliokoka ulikuwa aje? Ulikuwa mkamilifu? Ulikuwa hata Jumapili kama hutakuja kanisa ungeambia pastor Jumamosi. Hiyo imani ambayo ulikuwa nayo ya kwanza ilienda ama bado? Bwana asifiwe sana. Hebu mkuze jirani. Watatokea, anasema hapa namba 9, kisha watawatoeni ili mteswe na kuuawa. So imani ya kwanza inapopotea, mtu hupelekwa na upepo, anasikia kila injili, kila injili ikihubiriwa, hey! Kila injili ikihubiriwa, hey! Kila injili ikihubiriwa, hey! Mungu anafanya hivyo. Bwana sasa, imani ile ya kwanza, imani ile ya kwanza, imani ile ile, imani enda. Unajua wataiacha imani yao, watasalitiana na kuchukiana, watasalitiana maina. Yani mimi nashangaa sana kwamba tukimaliza kuhubiri Injili, kuna watu watabadilisha mienendo zao, kuna watu watakuwa picha mzuri kule nje, kuna watu watakuwa barua kule nje, kuna watu watakuwa chumvi kule nje, kuna watu wengine watawafuata wakiambia kwamba twende kanisa yako kwa sababu nimeona uko na upendo. Wakati unarekebisha, watu wa nje wanaona. Wakati unatembea vizuri, watu wa nje wanaona. Wakati unakuwa vizuri, watu wa nje wanaona. Amen. Usifikirie kukuja kwa wokovu utakaa na raha tu. Hapana, kuna mateso. Watatokea manabii wengi wa uongo, watakao wapotoza watu wengi kwa sababu ya kuongezeka la uharibifu. Upendo wa wengi utafifia. Upendo wa wengi utafifia. Manabii wa uongo wanayesema Bwana anasema. Amen. Leo nahubiria utakatifu, kesho nakuhubiria sacrifice, kesho ingine nakuhubiria madhabahu, kesho ingine nakuhubiria kitu kingine. Hiyo ndio kanisa inataka watu wajue mambo yote. Number 7 to 11. Wacha nikate by short kwa sababu hiyo topic ni refu na sitaki nishinde kwa hiyo peke yake. Kuna maandiko ambayo nafaa nisome na time imeenda. Time imeenda. Mstari wa 7. Basi ndugu zangu, muwe na subira mpaka Bwana atakapokuja. Tazameni, mkulima anapongojea kwa subira mimea yake itoe mavuno ya dhamana, yeye hungojea kwa subira mvua ya masika na za vuli. Nanyi pia mnapaswa kuwa na subira. Imarisheni mioyo yenu, maana siku ya kuja kwake Bwana imekaribia. Imarisheni mioyo zenu, maana siku ya kuja Bwana Yesu imekaribia. Mkuwe na subira. Ambia jirani yako kuwa na subira, kuwa na uvumilivu. Na imani na ile unabii unaambiwa, ukiwa na imani na mambo haya yanazaa matunda. Mkutano, kabla ya kufanya uamuzi, kaa mahali ufanye mkutano. Kabla hujaachana na huyo mwanamume, kaa kwanza ufanye mkutano. Pekee mioyo yenu. Si ni kweli? Imarisheni mioyo yenu. Kuna watu watapotea.
Kuna watu wameitwa kuja kwa hii kanisa na hapa ndio kuna baraka yao, ni inapatikana umeenda na unaenda kuzunguka, ulifikiria ndio penye. Naomba kwa jina la Yesu mchana wa leo, wale watu ambao watavumilia wapokee baraka, wale watu ambao watavumilia Mungu afungue milango kwa maisha yao, wale watu ambao watavumilia na subira, wacha maisha yenu iende juu, wacha familia zenu zifunguliwe, wacha ndoa yako irekebishwe. Yule mtu ambaye atakuwa na subira upate kazi. Subira na usivunje mwingine moyo, na mtu yote akija kwako kuvunje moyo, mwambie stori zako sitaki. Amen. Mwambie stori zako. The time unaweka masikio, anakuambia inaingia ndani yako. Mwambie hiyo ni yako, mimi sijaona. Wewe Bwana sasa, kwa sababu watu wamepunguka, watu wametolewa hivyo kwa sababu wajaimarisha mioyo. Unaona tu mwanadamu ako hivi, lakini moyo wake ni mbovu. Hapo roho mbaya sana, roho mbaya sana. So nini inafanyika? Imarisheni mioyo yenu. Namba 9 inasema ya kwamba, namba 8 hapo chini, maana siku ya kuja kwake Bwana imekaribia. Unajua imekaribia? Ndugu zangu, msinung'unikianeni nyinyi kwa nyinyi, msije mkahukumiwa na Mungu. Hakimu yu karibu tayari kuingia. Umesikia sasa? Msinung'unikie, usinung'unikie mwingine. Useme mbona huyo sijui nini nini. Kunung'unika ni mbaya sana. Ile wao Waisraeli wengi sana. Mungu alikasirika, nyoka zikatoka huko zikawauma. Tena Mungu akawahurumia, ikasimamisha ingine ya shaba. Wenye waliangalia, lakini wengi walikuwa wameumwa. Wenye walikuwa wamebakia na majeraha walikuwa wanaangalia wanapona. Usinungunike. Hata unapomtolea Mungu hapa usinungunike. Bwana sasa, there is something inaweza change maisha yangu. Nitaka kuona mfano subira na uvumilivu katika mateso. Fikirieni juu ya manabii ambao walinena kwa jina la Bwana. Tunawaita hao wenye heri kwa sababu walivumilia. It's about kuvumilia. Hapo chini kuna mtu anaandikwa hapo, mtu anaitwa Ayubu. Ayubu alivumilia. Ayubu alivumilia mateso. Watoto wake walikufa wote, ng'ombe zikaenda, punda zikaenda, kila kitu ikaenda, lakini bado alikuwa anamuita Mungu. Wewe ni nini ambayo haiwezi ikakufanya uvumilie? Namba 18. Andika tu maandiko namaliza. Hiyo wale ambao wakujinga katikati ya wiki, hiyo itakusaidia. Nenda usome hiyo maandiko 2 namba 18. Inaongea hapa. Hii sasa inakusaidia wewe. Watoto, mwisho huu karibu. Mlikwisha sikia kwamba mpinzani wa Kristo anakuja, na sasa wapinzani wengi wa Kristo wamekwisha fika, na hiyo twajua kwamba mwisho huu karibu. Mulisikia wapinzani wa Kristo watakuja, lakini wapinzani wako wale ambao wanapinga neno, wale ambao wataki watu waingie kanisa, wale ambao wataki injili iendelee mbele, ule ambaye anakuambia usiende huko, ule ambaye anakuambia kule ni kubaya, mpinzani mbaya wa Kristo, wapinzani. Mtu anaweza kuja hapo ufikiri ni mzuri, kumbe ametumwa na shetani kuja kupinga injili. Bwana sasa, so tokea kati yenu, yaani hao watu wametokea kati yenu, lakini hawakukuwa kwenu wa kweli wa kwenu, na ndiyo maana walituacha. Kama wangelikuwa wa kwetu wangelibaki nasi, lakini waliondoka wakaenda zao, kusudi ionekane wazi kwamba hawakukuwa kamwe kwetu. Umesikia sasa hiyo? Umesikia sasa? Sasa hao watu ambao wanaondoka na sababu, ambao wanakuja kanisani wakikosolewa kidogo, wakiambiwa hii ni mbaya, usifanye hivi, wanaondoka. Bible imekuja imeongea wazi, kama wangekuwa wa kwetu hawangeondoka, lakini kwa sababu si wa kwetu wameondoka. Ama mimi nimesema? Ni mimi nimesema? Maina, Bible yako imesema aje? Maina, soma hapo, soma hiyo.
19 inasema, "These people really did not belong to our fellowship."
Yes. Sikia, sikia. These people did not belong kwa relationship, yani kwa ushirika wetu. So like, saa ingine mgundue vizuri sana.
Unaweza kukosa kuona mtu ambaye ulikuwa unamzoea kumuona, labda ukose kuona disho. Wetu watabaki hapa Kiboi, kama huko ni kweli utabaki huko.
They left us.
Yes.
If they had belonged to our fellowship, they would have stayed with us.
Ehe. Kama wangekuwa wana belong hapa, wangeishi pamoja na sisi. Si ndivyo, pastor? So hii Kithogoro ni ndogo sana. Ukikutana na mtu alikuwa kanisani anakuambia amehama, mwambie sawa, tuonane mbinguni. Hata wengine mtu hawaonana mbinguni. Amen.
But they left us so that it might be clear that none of them really belongs to us.
Sasa hiyo wewe usomee nyumbani. Bible. Hiyo ukikaa vizuri wewe usomee nyumbani. Kila mtu hiyo maandiko chapter 6 number 5. Na uandike pia Ufunuo 13 mstari wa 13 mstari wa 14. Nataka nimalizie hapa kwa sababu kuna time ya kuomba. Tuko mzee Fred ndio ule pale unashuka. Na Biblia inasema ya kwamba akapoteza watu wengi sana. Ukisoma Ufunuo utapata hapo, nimesema hapo. Watu wengi wakapotea, maskini kwa matajiri, wadogo kwa wakubwa wakapotea, wakaenda kwake. Amen. So hatuwezi shida kuhubiri kitu kama hiyo tu moja. Amen. Mpaka lazima ujue Mungu, si ndivyo? Nani anataka kumjua Mungu vizuri? Nani anataka kukaa maisha ya utakatifu? Ni vizuri kukaa maisha ya utakatifu Bwana. Haleluya. Mzee Wilson, ni vizuri kukaa maisha ya utakatifu. Ukiambia mtu Yesu anakupenda, akiona hiyo tabia anasema kanza. Thank you Jesus for your blessing my Father. Oh, shararabori basikatarara. Wewe ni Mungu pasua bahari, haufananishi na kitu chochote, haufananishi na kitu chochote. Sema wewe ni Mungu upasua bahari, haufananishi na kitu chochote, haufananishi na kitu chochote. Wewe ni Mungu tulizaye mawimbi, haufananishi na kitu chochote, haufananishi na kitu chochote. Wewe ni Mungu tulizaye mawimbi, haufananishi na kitu chochote, haufananishi, haufananishi na kitu chochote. Unafanya Hapana jambo mwanadamu hawezi fanya, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, sema Bwana, haufananishwi, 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 haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Mwambie Bwana, nipatie imani, niongezee imani Bwana. Baba, katika jina la Yesu, enda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko tayari. Bwana nisaidie, Mfalme ishie milele, katika jina la Yesu. You are wonderful Lord my Father. You are so powerful God. There is none like you, O Lord. Bwana Yesu, saidia watu wako, tuongezee imani Mfalme, wakati huu wa mwisho, wakati watu wanatoka kwa imani, wakati watu wanashindwa kuja kanisa, wakati watu wanaishia nguvu, saidia huyo mama, saidia huyo kijana, saidia huyo mzee, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana niko mbele zako. Tamka tu mwenyewe, tamka tu mwenyewe, mwambie Bwana nakuhitaji. I need you Lord, I need your power. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie nishinde vita, nisaidie Bwana katika jina la Yesu. In the name of Jesus Lord my Father. Yesu, tawala maisha ya watu Bwana mahali hapa. Bwana, hii kazi Bwana unakotupa Baba, yasikia Bwana ndani ya moyo wangu. Bwana nitie nguvu mfalme wa mbinguni, vita hizi ambazo ziko Baba, nisaidie mfalme nikaweze kushinda Baba. Bwana nisaidie mfalme wa mbinguni. Bwana Mungu aiseme Jehova, mtu yeyote ambaye aliinuka kinyume kwa hii kazi, yeyote ambaye yuko pale mahali pale ambaye ameinuka kinyume na hii kazi, ninaomba ya kwamba mfalme wa mbinguni, enda ukatwe na wao mfalme radasepelekayaba, watu ambao walitumika hapa, watu ambao mfalme walipenda mahali hapa, ladasekalabosa, hatuwezi kuongea vibaya. Tunaomba ya kwamba wasamehe, ninaomba ya kwamba wasamehe Yesu, wasamehe mfalme mahali wako pale, Bwana, walioanzisha mambo ya uongo, walioanzisha kuongea uongo, walioanzisha kuongea fitina, Bwana Yesu wasamehe Bwana, wasamehe mioyo zao mfalme, safisha mioyo zao Jehova, rikatalarusa rimazekatalaba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu nitie nguvu Bwana, nikamalize safari vyema, nitie nguvu mfalme mbinguni, in the name of Jesus Lord my Father. Oh, shalala bosikiri babosa. Oh, shalala. Wanaulizana maswali, wanaulizana maswali Bwana mahali pale, wasaidie Jehova mfalme, tetea kanisa lako Bwana, tetea kanisa lako Jehova, tetea kanisa lako Jehova mfalme. Bwana, tetea kanisa lako Bwana. Mtu yote ambaye mfalme ako kinyume na kanisa hili Bwana, mtu yote ambaye ako na nia mbaya kuharibu kazi hii yako Bwana Yesu, nena na yeye in the mighty name of Jesus my Father. Thank you, Jehovah. I want to thank you, Lord, for the power. Nakuja mbele zako, nisamehe Bwana kila dhambi ambayo nimetenda katika kunung'unika, katika kuongea. Nisamehe Bwana, samehe maisha yangu, takasa moyo wangu. Siku ya leo Bwana, nimejua ya kwamba ni nyakati za mwisho. Nisaidie Bwana, nikaweze kuwa na roho ya uvumilivu, nikavumilie, niongezee upendo, niongezee upendo, niongezee upendo, nikawe na upendo kwa maisha yangu, niondolee chuki, niondolee chuki, niondolee hasira, niondolee kiburi, takasa moyo wangu. Kuanzia leo nimekubali Bwana kukutumikia, nitakaa nyumbani mwako.
Sitakosa kuja nyumbani kwako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Kila roho ya upinzani, kila roho ya kupinga Injili nimekataa. Kila roho ya kurudi nyuma kiokovu nimekataa. Kuanzia leo nimeokoka, nitakutumikia, nitakutumikia, nitapenda watu, sitachukia mtu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Mwambie tu Bwana asante, asante Bwana, asante Bwana. Wacha Mungu akuumbie roho nzuri, wacha Mungu akuumbie roho ya upendo. Ninajua kuna watu walikuumiza, ninajua kuna watu walikukwaza, ninajua kuna watu walikutukana, ninajua kuna watu walikuudhi. Wacha mfalme akusaidie, wacha ukapata nafasi ndani ya moyo wako ukuwasamehe hawa watu, hawa watu waliokukosea. Ninaomba leo Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Asante Mfalme, ninakuinua Yesu na kuabudu. Thank you, Lord. Laribazika Elijah. Thank you, Jehovah, because you're the mighty Lord. Inua mikono yako niombe na wewe. Inua tu mikono yako. Inua mikono yako juu kabisa, nataka kuomba na wewe katika jina la Yesu. Mahali ulipo pale, katika moyo wako kuna udhaifu fulani, kuna mambo unapitia magumu kwa ndoa, kuna watu wanakutukana, kuna watu wanafanya ukuwe na chuki, kuna watu wanasumbua marriage yako, kuna watu pale kazini wanakuendea kichini chini. Oh, shakala desperemazeka tayada. Baba, katika jina la Yesu, hizo mikono zimeinuliwa. Ninaombea kila mmoja umtakase. Ninaomba ya kwamba kila mmoja mfungue. Watu ambaye mfalme walikuwa wamebeba wengine ndani ya mioyo zao, walibeba watu ndani ya mioyo zao, wamechukia wengine. Bwana Yesu, wasamehe Bwana, wapatie nguvu zako Bwana, wasaidie mfalme watu hawa. Umewaita mahali hapa Yesu ili waweze kutumikia. Uliwachagua hawa Bwana katikati ya wengi, uliwachagua hawa Bwana. Tunaomba ya kwamba leo katika jina la Yesu Kristo ukawasaidie, ukawatawale. Asante kwa sababu ya neema yako. Thank you Jehovah kwa sababu ya kila mmoja, kila maroho za kuwafata ambazo zinawafata kila mahali, watu wanajipata wakiwa na hasira na chuki. Hizo maroho za Lucifer wapinga Kristo, tunafukuza hiyo roho katika jina la Yesu ikashindwe. Tumekamata hiyo roho mahali iko ikamala ushindwa in the name of Jesus. Asante Bwana, fungua kila mmoja, takaza kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.